Ilianza kama siri kitandani kwa sababu ulikuwa ni kijana mwenye nguvu na ndoto kubwa, lakini pale ulipoanza kupitia hali ya kushindwa kuhimili tendo la ndoa vyema, ulikuwa na haraka zaidi kuweza kutafuta dawa za kuboost tendo lako la ndoa, na ukaaminishwa kuwa utakuwa simba kitandani, ukaaminishwa kuwa utakuwa na uwezo wa kudumu tendoni mpaka asubuhi, na pasipo kufikiria ukaingia kichwa kichwa, pasipo kufahamu kilichokuwa kinaendelea mbele yako. Na hizo booster zilikupa matumaini ya muda mfupi, lakini zimekupa huzuni ya muda mrefu kwa nyakati tofauti. Kipindi zinaanza, kwa siku ya kwanza ulipata matokeo, siku ya pili pia hali ikaendelea kuwa nzuri zaidi, lakini wiki chache baadaye ukashtuka kuwa mapigo yako ya moyo sasa hivi yanaenda mbio sana, ukashtuka kuwa sasa hivi unapata changamoto ya kukosa usingizi, na ukashtuka kuwa sasa hivi hauwezi kufanya tendo la ndoa pasipo kutumia dawa za booster. Zaidi ya yote, hofu ya kushindwa ikaanza kutawala zaidi, na ukatambua kuwa hauwezi tena sasa hivi kushiriki tendo pasipo booster. Ukawa kifungoni, kila ukihitaji kushiriki tendo la ndoa lazima utumie booster. Ukisafiri unakuwa na booster mfukoni. Imani uliodhani kuwa utaipata baada ya kutumia hizo booster imegeuka tena na kuwa huzuni na mzigo mkubwa katika saikolojia yako. Wewe ni huyu ambaye namwongelea hapa, wasiliana nami uweze kupata programu maalum itakaweza kusaidia kurejesha afya yako ya ulijali kwa kwenda kuondoa chanzo cha tatizo na tatizo lenyewe. Programu yangu inaanza kwa siku 30 hadi siku 90 peke yake.